Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imemtaka kila mwananchi kuhakikisha kuwa suala la mauaji ya tembo linamgusa binafsi ili kuwa na uchungu pale tembo wanapoangamizwa kwa kuuliwa na majangili wenye tamaa ya fedha. Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Tanzania Mheshimiwa Lazaro Nyalandu ametoa wito huo leo wakati akizindua kampeni shirikishi ya kuzuia mauaji ya tembo kwa kushirikiana na viongozi wa dini pamoja na shirika la African Wildlife Foundation.
Tatizo hili lilikuwa linahitaji watu waguswe mioyo yao, waache njia zao mbaya, waweze kuona kwamba wanyamapori hawa ni heri kwa taifa letu la Tanzania. Na ndipo chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, wizara yangu kwa kushirikiana na wadau wetu wa karibu sana tulikubali kushirikiana na kuanzisha mashirikiano mapya na shirika la kimataifa la Wild Aid ili tuweze kuwa na mpango shirikishi moja wa kuyataka mataifa katika dunia ikiongozwa na taifa la China waache hamu yao, waache matamanio walionayo ya kuwa na sehemu ya jino la ndovu. Na kwa mpango huo na kwa chini ya mashirikishi ya kimataifa tumefanikiwa, na naomba niipongeze serikali ya China.
Na kutoa hizi habari, idadi ya tembo hapa nchini imepungua kwa asilimia 60. Ni hasara kubwa sana. Na kwa kuheshimu viongozi wa dini, ningependa kusema ni dhambi sana. Ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kenya, jirani zetu, hivyo hivyo kama Botswana, kuna ujangili, lakini pia wanapambana na ujangili. Wamepata ongezeko ya tembo kama 1,000 kutoka 24,000 mpaka 25,000. Labda baadhi ya tembo wamekimbia Kenya kupata usalama zaidi. Au kwa kutumia lugha nyingine, kwa kila tembo moja Kenya sasa hivi hatuna hata tembo mbili, tuna 1.8 labda.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa Tanzania wametakiwa kuonyesha ushirikiano katika kukomesha tatizo la wahamiaji haramu nchini kwa kutoa ushirikiano kwa maafisa uhamiaji pindi wanapopita katika maeneo ya makazi kuhakiki taarifa za kuwepo kwa wahamiaji haramu. Akiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, afisa uhusiano wa idara ya uhamiaji Tanzania Bitatu Burani amesema kuwa ni vyema wananchi kuelewa sababu za maafisa uhamiaji ili kulinda nchi dhidi ya vitendo viovu vinavyofanywa na wahamiaji haramu.
Sasa kuna wageni ambao baada ya kuingia nchini ameruhusiwa kuingia nchini kwa kibali maalum, sababu kuna vibali vinatolewa, kuna visa, kuna ambazo itamwezesha mtu kutembea, kuna mwingine anakuja labda kwa kazi, kwa kuna vibali mbalimbali vinavyomwezesha yeye kuishi nchini na kufanya kazi zake. Lakini pia kuna wengine wanakuja kama wawekezaji. Kwa hiyo sasa wale wote baada ya kuingia na kupata ile huduma pale, wanapofika ndani pia wanabidi wanapewa hiyo huduma ya residence permit, vibali vya ukaazi nchini. Sasa katika ukaaji wao hapa nchini, tuna watu tumechanganyika, kuna watu wa mataifa mbalimbali, wa Afrika tunafanana. Kwa hiyo sasa moja ya jukumu la idara ni kufanya doria na misako mbalimbali ili kuweza kubaini wale ambao wanaishi nchini kinyume cha sheria. Tunaingia katika nyumba za kulala wageni, tunaingia katika maeneo ya starehe, tunaingia katika maeneo ya viwanda, maeneo ya biashara, kila sehemu ambazo tunajua hapa kuna wageni. Kwa hiyo tunajaribu kufika na kuweza kuangalia. Lakini si humo tu, tuna wajibu wa kuangalia mgeni popote pale alipo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kutoamini maneno yanayoenezwa juu ya kupotea kwa shilingi 500 ya sarafu katika maeneo kadhaa ya nchi kuwa kuna uhusiano na pesa hiyo kununuliwa ili kutengeneza vidani vya shaba. Afisa wa huduma za kibenki wa Benki Kuu ya Tanzania Patrick Fata amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa ufafanuzi wa kuwepo kwa tetesi za pesa hiyo kutumika nchini kwa kuyeyushwa na kutengenezea vidani vya shaba.
Kwanza kabisa tuwe wazi na sisi tumesikia hizo tetesi. La kusema ukweli, wananchi wengi wamekuja hapa na tumewaelimisha kwamba hii hela haina madini yoyote ya fedha kutengeneza. Hii hela ya shilingi 500 asilimia 94 ni chuma.
Sasa sonara gani atakubali kuchukua chuma? Ni 6% tu zilizobaki ni coated nickel, imekuwa coated humu. Kwa hiyo watu wengi wamechukua kwa sababu ya uzito wa mabenki ya biashara kuchukua kwetu Benki Kuu, wakachukua hiyo kutokuonekana mitaani, wakasema ni ina madini. Kwa hiyo wananchi waelewe haina madini yoyote. Hao na watapeli na sio wa kweli.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.